A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhan nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adinu nasiha ama ba'du. Ndugu zangu, tunayazungumza yaliyotokea, yaliyomkuta Saidina Ali ndani ya sakarat, Saidina Omari ndani ya sakaratul mauti. Kama tunavyojua ndani ya sakaratul mauti Omari aliona na alimwambia Saidina Ibn Abbasi, alimwambia Ibn Abbasi, Saidina Omari alimwambia Ibn Abbasi akiwa Saidina Omari yumo ndani ya sakaratul mauti, alimwambia natamani nisingeumbwa, natamani nisingeumbwa. Na Omari tunayemzungumza ndio yule Omari ambaye kapigana Badri, tunayemzungumza kapigana kumbai mtume katika sajara. Tunayemzungumza Omari ambaye kaombewa dua na wale watu 10 waliombewa dua na mtume kwamba hawa ni wa peponi. Lakini yaliyotokea katika sakara ya Omari, sakaratul mauti, ndio haya. Yeye mwenyewe alitamka kwamba natamani nisingeumbwa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Asema madua ya mtume yana masharti. Kwa hivyo sio kwamba nimepigana Badri, maana yake hiyo. Sio kwamba nimepigana Badri basi mimi nimeshabashiriwa pepo nitaingia peponi tu. Sio kwamba nimeombewa dua na mtume kwamba mimi katika watu 10 mtu wa peponi basi nitakwenda tu. Hapana. Haya madua yote yana masharti yake. Na yoyote atakayevunja masharti hayo basi hawezi kufanikiwa. Ndiyo maana ya Saidina Omar anatufundisha hivyo. Dua za mtume na ibada utakazozifanya wewe zote kufanikiwa kwake lazima iwe umemtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya ibada zako hizo kuzifanya, basi ukae vizuri mpaka mauti ya kukute uo katika taa. Sio kwamba umefanya mengi mazito, lakini sasa ufanye wewe unavyotaka wewe, hapo itakuwa umeharibikiwa. Allah anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasulahu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haya sasa ndiyo yanayotakiwa. Wama kana limu'minin, haiwi kwa muumini wa kiume, wala mu'minatin, wala muumini wa kike, idha qada Allahu wa rasulahu amri, Mwenyezi Mungu atakapoamua jambo lake, ayakuna lahumul khiyaratu, yeye awe na khiari. Kilichomponza Saidina Omari amevunja masharti, na moja katika masharti aliyovunja ni haya, hili kavunja hili. Haiwi kwa Muislamu wa kiume wala wa kike. Allah anapoamua jambo lake, halafu yeye Muislamu awe na khiari kwamba Omari, Saidina Omari aliambiwa na Mtume, aliambiwa kwamba Omari, mimi naondoka. Sio peke yake na wengine masahaba, mimi muda umefika. Kwa kuwa muda wangu umefika, sasa naondoka. Lakini katika kuondoka kwangu mimi, atakayeshika nafasi yangu ni Saidina Ali. Na nitakuachieni vitu viwili, na kuachieni kitabu na nakuachieni watu wa nyumba yangu, na watakaoshikamana na kitabu hichi, watakaoshikamana na watu wa nyumba yangu, lan tadhilu abada, hawatapotea milele. Maneno haya Saidina Omari anayasikia yakitoka ndani ya kinywa cha Mtume. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba mimi naondoka, lakini safina ya umati wangu ni watu wa nyumba yangu. Ahlubaiti ndio safina ya umma huu. Wowote watakaoingia, watakaokubaliana na Ahlubaiti, basi hawa wameingia ndani ya safina, na watakaokataa wakaona wafuate vingine, hawa watakuwa wataangamia, kama wakati wa Nuhu. Waliofuata safina, walioingia ndani ya safina walisalimika, lakini waliokataa kuingia ndani ya safina wakapata hasara. Na umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakaokubali kuingia ndani ya safina, yani wakawakubali watu wa nyumba ya Mtume, hawa wameingia ndani ya safina. Na watakaokataa, basi hawa wakawa hawataki kuingia ndani ya nyumba ya Mtume Ahlubaiti, wakachagua vingine kama alivyochagua Saidina Omar.
Sayyidina Omar kapewa masharti na akaambiwa, bwana we, aliyekuweko hapa akayasikia haya, basi juu yake ayapeleke kwa aliyokuwa hakuyasikia. Wama kana limu'minin wala mu'minatin, haiwi kwa Muislamu wa kike au ala wa kiume. Idha kadha Allahu wa rasulahu amri, atakapoamua Mwenyezi Mungu na mtume wake jambo, ayakuna lahumul khiyaratu, yeye awe na khiari. Omar radhiyallahu anhu alijipa hiari, kaambiwa kiongozi anayechukua hapa ni Ali, yeye akajipa hiari, akamkataa Ali, akenda akambai Saina Abubakari. Hapa ndio anaposema kwamba bwana, dua ya mtume ina masharti na mimi nilivunja masharti. Haiwi kwa Muislamu wa kike wala Muislamu wa kiume. Allah akaamua mtume, Allah akaamua au mtume wake akaamua, halafu yeye awe na khiari. Ilikuwa kwa Sayyidina Omar mafanikio yake baada ya kumbai mtume, baada ya kumbai Ali na kumwambia baghin baghin, umefanikiwa umefanikiwa Ali, hongera hongera, tumekukubali tumekukubali. Na akiondoka mtume Omar, Sayyidina Omar anasema maneno haya, wewe ndio utakuwa kiongozi wetu. Lakini sasa akajikhiarisha sasa, na Allah anasema haiwi kwa Muislamu wa kiume wala Muislamu wa kike, Allah na mtume wake watakapoamua jambo, yeye awe na khiari. Hapa ndipo alipofelia na ndipo anapozungumza kwamba niliyavunja masharti. Masharti ni kwamba haiwi kwa Muislamu wa kike au wa kiume, Allah anapoamua jambo lake yeye awe na khiari. Alijikhiarisha badili ya kumtii mtume, akambai Ali akiwepo mtume na akambai Ali baada ya kuondoka mtume. Yeye alimbai Ali kabla mtume hajafa. Alivyokufa tu mtume, sasa Ali atawazishwe ashike mamlaka ya mtume na awe ndio amiri wa waumini wote. Omar akamchagua Sayyidina Abubakari. Kwa hivyo hapa aliyavunja masharti na hapa ndio aliyoharibikia. Kwa hivyo tunamalizia kusema na mimi na wewe na mashehe, haya itizameni hali ya Omar ilivyokuwa, jitizameni na nyinyi mashehe, itizameni na hii aya wa makana almu'minin, haiwi kwa Muislamu wa kiume wala mu'minatin wala wa kike, idha kadha Allahu wa rasulahu amri, atakapoamua Mwenyezi Mungu na mtume wake jambo juu ya huyo Muislamu wa kike au wa kiume, ayakuna lahumul khiyara. Kwa hivyo hakuna hiari Hakuna hiari. Kimesemwa na mtume kitabu, basi sote tunakwenda kwenye kitabu. Kasema mtume ahlubaiti, watu wa nyumba yake, sote tunaingia. Hakuna tena kufikiria unavyotaka wewe kwamba mambo yaende kwa mujibu wa fikira yako au kwa shekhe wako. Maelekezo ndio haya. Haiwi kwa Muislamu wa kiume wala wa kike, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapoamua, halafu yeye awe na khiari. Kilichomtia ndani ya matatizo Sayyidina Omar, alikataa kumtawazisha na kumkubali Sayyidina Ali, yeye akenda akamchagua Sayyidina Abubakari. Katika hayo kufanya hivyo, basi moja kwa moja aliharibu makubaliano, aliharibu na alivunja masharti, na hilo ndio linalomwambia, na hiyo ndio kauli yake ya mwisho. Anamwambia Ibn Abbasi, bwana we, nakwambia mimi mpaka sasa hiyo dua alionombea mtume kwangu haitofanya kazi, kwa sababu mimi nimevunja masharti. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya rabbi ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wasallam.